Tuelekee sasa mkoani Njombe ambapo mkuu wa wilaya ya Njombe Ruth Msafiri amewaagiza viongozi wa vijiji wilayani humo kukabiliana na wafanyabiashara wanaonunua mahindi kwa wakulima kwa lengo la kwenda kuuza nje ya nchi, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alilotoa hivi karibuni mkoani Kilimanjaro.
Mkuu huyo wa wilaya ya Njombe ametoa agizo hilo wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari wilayani Njombe. Taarifa zaidi huyu hapa Tatu Abdalla kutoka huko Njombe.
Ikiwa ni msimu wa mavuno katika maeneo mbalimbali hasa zao la mahindi, tayari wakulima wanadaiwa kuanza kuuza mazao yao kwa lengo la kupata hela ya kukidhi mahitaji mengine. Mkuu wa wilaya ya Njombe Ruth Msafiri amekutana na waandishi wa habari na kuwataka wakurugenzi, watendaji wa serikali za vijiji katika wilaya yake kuzuia wafanyabiashara watakaobainika kununua na kusafirisha mahindi nje ya nchi.
Ninawaagiza watendaji wa vijiji na watendaji wa kata na maafisa tarafa za vijijini kushirikiana kwa karibu sana na wakurugenzi kusimamia hayo. Kama kuna mtu anataka kununua mahindi waite, hata kama ni ofisini pale, pengine pale hatuna ghala. Kama tuna ghala, mazao tayari kwenye maghala.
Aidha, Ruth Msafiri amewataka wafanyabiashara wa ndani kuepuka kununua mahindi kwa bei ya hasara kutoka kwa wakulima.
Sasa waende vijijini wakanunue mahindi, lakini sio kwa bei ya kulalia watu. Tulishakubaliana na wakurugenzi walisimamia hilo kuhakikisha kwamba watu waache kuingia mashambani.
Baada ya mkutano huo, nimezungumza na wakulima ambao wamesema bei ya mahindi sio rafiki kwao.
Biashara zile zinacheza, mara utasikia bei hii, mara bei hii. Kwa hiyo bei iliyokamilika haieleweki.
Jana ilikuwa ni afadhali, bei ilikuwa inauzika kwa wauzaji, hata wanunuzi walikuwa wananunua, kwa mwaka huu ni ngumu.
Kwa upande wao, wafanyabiashara wa mahindi wamemshukuru Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kuzuia mahindi kutoka nje, kwani itasaidia viwanda vyao kupata malighafi kwa urahisi.
Naungana na usemi wa Waziri Mkuu, mahindi yasiende nje, mahindi yatulie mkoani kwetu na sisi tuchakate unga.
Nikiangalia kwa mimi naona kwa sisi wafanyabiashara itatusaidia, kwa sababu mahindi mengi sana yamekuwa yakitoka yanakwenda kufanyiwa process nje ya nchi. Kwa hiyo watu vijana kwanza wanakosa ajira, na pili hata serikali yenyewe inakosa mapato.
Katika kuwezesha biashara ya bidhaa zao, wafanyabiashara hao wameiomba serikali kuwarahisishia upatikanaji wa masoko nje ya nchi. Mapema wiki hii mkoani Kilimanjaro, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa agizo kwa wakuu wa mikoa na wilaya kutoruhusu uuzwaji wa mahindi nje ya nchi bila kibali. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.